Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na Motivation 3. Motivation 3 ambayo ni hamasa ya tatu, na katika Motivation 3 nitaanza kwa kusoma kwa Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo nitafafanua kila kitu kwa Kiswahili. Ninaanza kusoma. Today is a gift of God. Yesterday is history, but today is a gift of God. You can't change anything wrong you did yesterday, but you can learn from it and do right things today. God wants you to have an exciting future. That's why He has blessed you with another day. You only have two options today. You can either be thankful for today and work hard to improve your life and lives of those around you, or you can just spend it blaming yourself or others and never do anything to improve your life. What's your option? Nitaanza sasa ufafanuzi wa kila kitu kwa Kiswahili. Maneno haya yanasema today is a gift of God. Today is a gift of God. Kwa pamoja inamaanisha leo ni zawadi ya Mungu. Ambapo today inamaanisha leo, gift inamaanisha zawadi, God inamaanisha Mungu. Lakini ungetaka kusema leo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ungesema today is a gift from God. Ili neno ungelitoa ukaweka from. Today is a gift from God. Leo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Today is a gift of God. Leo ni zawadi ya Mungu. Na haya maneno ya humu ndani yanamaanisha yafuatayo. Yesterday's history inamaanisha jana ni historia. Yesterday's history. But inamaanisha lakini. Today is a gift of God. Tayari unajua kwamba inamaanisha leo ni zawadi ya Mungu. Today is a gift of God. Kwa pamoja na kuwa yesterday's history but today is a gift of God. Jana ni historia lakini leo ni zawadi ya Mungu. Kwa mwendelezo, you can't change anything inamaanisha huwezi kubadili chochote. You can't change anything. Wrong inamaanisha kisicho sahihi au kosa. Kwa hiyo you can't change anything wrong inakuwa hauwezi kubadili chochote kisicho sahihi, hauwezi kubadili chochote kilichokosewa au hauwezi kubadili kosa lolote. You can't change anything wrong. You did yesterday inamaanisha ulilofanya jana kwa sababu ni kosa, au ulichofanya jana kama ni kitu kisicho sahihi. Kwa hiyo you can't change anything wrong you did yesterday inamaanisha hauwezi kubadili kitu chochote kisicho sawa ulichokifanya jana, au hauwezi kubadili kosa lolote ulilofanya jana. You can change anything wrong you did yesterday, but ila au lakini, you can learn from it. Unaweza kujifunza kutoka katika hilo. You can learn from it. Unaweza kujifunza kutoka katika hilo au katika lile, au unaweza kujifunza kutokana nalo. You can learn from it. Unaweza kujifunza kutoka katika hilo. Kama ni kosa, unaweza kujifunza kutokana nalo. Kama ni jambo ulilofanya ambalo si sahihi, unaweza kujifunza kutokana nacho. Kama ni kitu ulichokifanya ambacho si sahihi. Kwa hiyo you can change anything wrong you did yesterday, but you can learn from it. Inamaanisha hauwezi kubadili kosa lolote ulilolifanya jana, lakini unaweza kujifunza kutokana nalo, au unaweza kujifunza kutoka katika hilo, au unaweza kujifunza kutoka katika lile, au hauwezi kubadili kitu chochote ulichokifanya, kitu chochote kisichokuwa sawa ulichokifanya jana, lakini unaweza kujifunza kutoka katika hicho. And do, haya maneno mawili yanamaanisha and do inamaanisha na kufanya, and do right things, mambo sahihi au vitu sahihi, today, leo. Kwa hiyo you can't change anything wrong you did yesterday, but you can learn from it and do right things today. Inamaanisha hauwezi kubadili kitu chochote kisicho sawa au kisicho sahihi ulichokifanya jana, lakini unaweza kujifunza kutoka katika hicho na kufanya vitu sahihi leo. And do right things today, au na kufanya mambo sahihi leo. Tukienda katika kipengele kinachofuata, tunapata kitu kifuatacho. God wants you to have an exciting future. That's why he has blessed you with another day. Kwa ufafanuzi, God wants you, manake Mungu anakutaka, to have an exciting future, kuwa na wakati ujao wenye kufurahisha. Exciting future ni wakati ujao wenye kufurahisha. To have, kuwa na. Kwa hiyo God wants you to have an exciting future inakuwa Mungu anakutaka au Mungu anataka wewe kuwa na wakati ujao wenye kufurahisha. That's why, ndiyo maana au ndiyo sababu, he has blessed you, amekubariki, with another day. With another day ni sana kusema pamoja na siku nyingine au na siku nyingine. Kwa Kwa hiyo he has blessed you with another day inamaanisha amekubariki na siku nyingine. Wengine wanasema amekubariki kwa siku nyingine, lakini namna rahisi ni kusema tu amekubariki kwa kukupa siku nyingine. Kwa hiyo God wants you to have an exciting future, that's why he has blessed you with another day inamaanisha Mungu anakutaka au Mungu anataka wewe uwe na wakati ujao wenye kufurahisha, ndiyo maana amekubariki na siku nyingine. Maelezo haya mengine anasema you only have two options today. You only have two options today inamaanisha una machaguo mawili tu, una machaguo mawili tu leo, au una uchaguzi wa aina mbili tu leo. You only have two options. Option inamaanisha uchaguzi, option only inamaanisha tu. Kwa hiyo you only have two options today, una uchaguzi wa aina mbili tu leo, au una machaguo mawili tu leo. You can either be thankful inamaanisha you can either be thankful inamaanisha unaweza either ukawa na shukurani au ukawa mwenye kushukuru. You can either be thankful for today, kwa leo au kwa ajili ya leo, and work hard to improve your life. Work hard to improve your life inamaanisha fanya kazi kwa bidii kuendeleza maisha yako au kuyafanya maisha yako yawe mazuri zaidi. Ambapo hapa itakuwa you only have two options today, una machaguo mawili tu leo. You can either be thankful for today and work hard to improve your life. Unaweza aidha ukawa mwenye kushukuru au na shukurani kwa ajili ya leo na kufanya kazi kwa bidii kuendeleza maisha yako, and lives of those around you. Lives of those around you inamaanisha maisha ya wale waliokuzunguka. Those around you, wale waliokuzunguka. Kwa hiyo you can either be thankful for today and work hard to improve your life and lives of those around you inamaanisha unaweza aidha ukawa mwenye kushukuru kwa ajili ya leo na kufanya kazi kwa bidii kuendeleza maisha yako na maisha ya wale waliokuzunguka. Or inamaanisha au, you can just spend it blaming yourself. Au unaweza ukaitumia tu kujilaumu. Blaming ni kulaumu, yourself wewe mwenyewe. Kwa hiyo kulaumu wewe mwenyewe ni sana kusema kujilaumu. Au unaweza kuitumia, ambapo kuitumia ni leo, unaweza kuitumia kujilaumu or au others au wengine. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa inakuwa you can just spend it blaming yourself or others. Unaweza kuitumia tu kujilaumu au wengine, ambapo inamaanisha pia kulaumu wengine, kujilaumu au kuwalaumu wengine. And never do, na kamwe kutofanya anything chochote to improve your life, kuendeleza maisha yako. And never do anything to improve your life, na kamwe kutofanya chochote kuendeleza maisha yako au chochote cha kuendeleza maisha yako. Sasa tukianzia hiki kipande mpaka hapa mwisho inakuwa you can just spend it blaming yourself or others and never do anything to improve your life. Unaweza ukaitumia tu kujilaumu na wengine na kamwe chochote cha kuboresha maisha yako au chochote cha kuendeleza maisha yako. Kwa uchaguzi ulionao ni huo wa aina mbili, au kutumia leo kuendeleza maisha yako au kulaumu watu wengine au na kujilaumu wewe mwenyewe na kamwe kutofanya kitu chochote cha kuendeleza maisha yako. Na hiyo inafuatana sasa na swali lifuatalo. Swali linasema what's your option? Uchaguzi wako ni upi kati ya huu wa aina mbili tulioona hapa juu? Uchaguzi wako ni upi? Kwa hiyo unaweza ukaniandikia pia kwenye comments kwamba uchaguzi wako ni upi. Je, hapa you can either be thankful. Je, utakuwa thankful au utakuwa mwenye kushukuru kwa ajili ya leo? You can be thankful for today and work hard to improve your life. Je, utakuwa mwenye kushukuru kwa ajili ya leo na kufanya kazi kwa bidii kuboresha, kuendeleza maisha yako na maisha ya waliokuzunguka? Au utaitumia leo tu kujilaumu na kulaumu wengine na kama kutofanya kitu cha kuboresha maisha yako? Kwa utaniambia kati ya hizo options mbili au huu uchaguzi wa aina mbili, upi wewe utauchagua kwa ajili ya leo? Manake kila inapofika leo unakuwa unajipa uchaguzi wa aina hizi mbili, kwamba je, leo niitumie kujilaumu au leo niitumie kuboresha maisha yangu? Nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho Kwa Kiingereza ili kukumbushe sasa na kukupa ile ladha uliyopata ya kwanza Kiingereza tu, huku ukiwa sasa unaelewa kila kitu kwa Kiswahili kinamaanisha nini. Nitaanza kusoma. Today is a gift of God. Yesterday is history, but today is a gift of God. You can't change anything wrong you did yesterday, but you can learn from it and do right things today. God wants you to have an exciting future. That's why He has blessed you with another day. You only have two options today. You can either be thankful for today and work hard to improve your life and lives of those around you, or you can just spend it blaming yourself or others and never do anything to improve your life. What's your option?